Bana, kutoka Marekani mpaka Suez Misri, amekuja kuitazama Simba yake na kuhakikisha kwamba Simba inavuka kwenda hatua ya nusu fainali. Iko namna yeyote matokeo haya ambayo umewafungia safari kutoka mbali kuja mpaka hapa Misri, iko namna yoyote ambayo yamekudiscourage, yani yamekuvunja moyo?
Kwa kweli nimekuwa disappointed, lakini sijawa discouraged kwa sababu timu yangu naijua ni timu bora. Tuna wachezaji wazuri na wachezaji wenye viwango vya hali ya juu, na kama wote tunavyojua kwa Mkapa hatoki mtu. Kwa hiyo sijakuwa discouraged bado, niko disappointed na matokeo kwa sababu nilitegemea angalau sare au tushinde au kama tukifungwa ni 2-1, lakini haishi mpaka ishe. Yeah, kwa hiyo
Kwa aina ya kiwango, achilia mbali matokeo ambayo hayako upande wetu, kiwango ambacho timu yako wamekionyesha hii leo kimekuridhisha kwa kiasi gani?
Nimeridhika na wachezaji wetu jinsi wanavyocheza, wamepambana. Lakini unajua pia katika mpira pamoja na kwamba unaweza kuwa na timu bora lakini usiwe na bahati. Hasa luck was not on our side. Kwa hiyo nadhani imetokea. Luck ilikuwa on their side today, so wameshinda, lakini wakija kwa Mkapa ubaya ubwela.
Wewe umetimiza wajibu wako kutoka Marekani mpaka Misri kuja kuishangilia Simba yako. Ujumbe wako kwa mashabiki wengine wa Simba ambao wako Tanzania, na wenyewe unawaambia wafanye kitu gani kwa Simba yao?
Kwa kweli inabidi wote tuje kwa Mkapa. Sisi ni mchezaji namba 12. Kwa hiyo na encourage mashabiki wote wa Simba kuanzia leo, yani sio kesho wala kesho kutwa, kuanzia leo watu waanze kwenda kununua tiketi zao. Tuipeleke timu yetu nusu finali.
Unaona tunavuka
kabisa 100%. Hilo sina wasiwasi nalo. Mimi naijua Simba yangu na naiamini na I'm 100% kwamba tutapita.
Asante sana.
Shukran sana.